Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bwana, siku zimebaki mbili kabla ya kuuaga mwaka 2017. Mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chadema Tundu Lissu ametoa waraka akilaani ukiukwaji wa haki za binadamu na kuminywa kwa uhuru wa kutoa mawazo. Waraka huo ameutoa akiwa katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya, akiwa anapatiwa matibabu tangu Septemba 7, 2017 aliposhambuliwa na kujeruhiwa kwa risasi kwenye makazi yake Area D mjini Dodoma. Lissu pia amezungumzia tukio la kutoweka mwandishi wa habari wa kujitegemea wa kampuni ya Mwananchi Communication Limited Azory Gwanda ambaye leo hii ametimiza siku 39 tangu alipotoweka akiwa wilayani Kibiti mkoani Pwani anakofanyia kazi. Watanzania ambao wamekuwa wakitumia uhuru wao wa maoni kutoa mawazo wamekuwa wakikamatwa na kushtakiwa mahakamani. Mwanachama wa Chadema Ben Saanane na mwandishi wa Mwananchi Azory Gwanda wametoweka na hawajulikani walipo. Hakuna uchunguzi au taarifa zilizowekwa wazi, amesema Lissu. Lissu ambaye ni mwanasheria wa Chadema amesema vyombo vya habari vimekuwa katika wakati mgumu baada ya kukutana na mkono wa sheria, ikiwamo kufungiwa pale vinaporipoti habari zinazotafsiriwa kuwa ni za kichochezi ama uongo. Kupitia waraka huo alioupa jina la barua kutoka kitanda cha hospitali ya Nairobi, amezungumzia pia mambo yaliyojitokeza na yanayoendelea katika kipindi cha miaka miwili ya utawala wa serikali ya awamu ya tano. Waraka huo ameutoa siku tatu baada ya kusimama kwa mara ya kwanza tangu Septemba 7, 2017 aliposhambuliwa na kujeruhiwa kwa risasi. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.